Tuache kufumbafumba maneno. Hili swala halijaisha kwa busara. Hili swala limeisha kwa matakwa ya sisi Yanga Afrika. Yaani tulichokuwa tunakipigania ndicho hichi. Tuache kufumbafumba tuseme busara, busara, busara. Haikuwa busara. Hili swala limeisha kwa sheria na kanuni. Niliambia hivi, Simba Sports wamezoea kuibiwa. Yaani hivi, hebu unajisikiaje kiongozi wako alikuwa anakuambia kateni tiketi, hii mechi ipo. Kateni tiketi, hii mechi ipo tarehe 15. Sisi tuliwaambia mechi tarehe 15 hamna. Ukitaka kujua msimamo sio kitu rahisi, sio cha kukisimamia kama unavyofikiria. Jana asubuhi wametwizi barua kwenye uongozi wao wa klabu yao, wakasema hivi, ikipangwa mechi tarehe tofauti na tarehe 15, hiyo ni batili, hatuendi kushiriki. Sasa na kuonyesha kuwa Yanga Afrika tuna mioyo ya tofauti, na hili ni kwa wanayanga wote, awe mtoto wa miaka 2 awe mzee wa miaka 80. Tuna msimamo. Ni kama 2021 tulisimamia kanuni na sheria tukaenda uwanjani. Kama wana hiyo jeuri leo tarehe 14 hii saa 2 asubuhi, ikifika jioni wakafanya mazoezi kwenye uwanja wa Taifa, afu kesho waende kama tulivyoenda sisi. Msimamo sio kitu cha rahisi bro. Hivi ni vitu vinataka sisi wana Yanga bro tuna roho ngumu. Sisi tuna roho ngumu. Tulipofika pale tulimwambia kwanza, mama alisema mnataka nini? Tukamwambia kwanza licha ya yote mama, kabla ya kutusikiliza, tarehe 15 mechi hamna. Akasema wala wananchi nitawapa nini nyie? Nyie ndio wenye nchi. Na wasikiza mnataka lini? Mama, mechi tarehe 25, na hiyo tarehe 25 sio tu tunacheza. Kuna vitu tunataka, bila hivyo hatuchezi. Mnataka nini? Pale bodi ya ligi pale kuna watu hatuwataki. Wala wanangu nimewasikia. Mnataka nani ang'oke? Tukamwambia hatumtaki yule Mguto na wenzie kwenye matako matatu. Kwa Mguto kapeleka barua kujiuzuru, Almas Kasongo keshaondoka. Hili swala la tume ya bodi ya ligi kuwa huru, hata viongozi wetu wa Yanga wenye IQ kubwa walituambia sio swala la muda mfupi, linahitaji mchakato. Hata wenyewe viongozi wetu walituambia hili sio la lazima, sio lazima msimu huu, hata msimu ujao. Hata ukiniambia busara, kama ni busara, kama ni busara, turudi sasa kwenye akili ya kawaida. Kama ni busara, kwa nini mama akusema jamani wanangu kwa nini msitumie busara tarehe 15 mcheze? Yaani kwa nini busara isingekuwa hivyo? Kwa nini busara imekuwa kwenye tuliyotaka sisi Yanga Afrika akatimizwa? Bro, kama tuliweza kupigania uhuru wa nchi, hatuwezi kushindwa kuwangoa watoto wadogo pale bodi ya ligi. Alichokuwa anakiongea Ally Kamwe kuwa nusu, hata nusu point. Bro, angalia ujasiri alikuwa anatumia. Ile press ya Ally Kamwe hakutoa hata jino. Ni userious wa hali ya juu. Sio geti msemaji unakaa unachekacheka. Ehe. Wamezoea kuibiwa. Niliwaambia kwenye ile mechi yao ya mashindano ya watu waliofeli ile. Si walidanganywa? Mechi ipo uwanja wa Taifa, mkakate tiketi, mkakate tiketi. Yaani hao wamezoea hivi hivi, na tuliwaambia nyie mnarukaruka tu. Mnarukaruka tu. Sasa hivi sisi mechi tarehe 25 ipo. Najua wanaona aibu kuposti kwenye akaunti yao ya klabu. Waposti. Sisi tunaposti viingilio kesho. Sasa hivi sasa tumetoka kwenye kauli ya tucheze hii mechi tunaitaka sasa. Yaani hii mechi sasa ndio tunaikamia. Yaani kuna namna wanajizima data, wanashindwa kurudi kwenye mechi nne nyuma tumewafanya nini? Hizo mechi zote walikuwa wanafanya mazoezi, walikuwa wanafanya mazoezi. Sasa hii mechi tumesharudi. Zile kauli tumefita, futa sasa tunaitaka. Sasa kama walivyokuwa wanasema tunamuogopa Mpanzu, wasibadilishe kauli tukikutana. Waseme sasa mnatuoga, yani waseme zile kauli. Maana mwanzo walikuwa wanarukaruka. Sasa wananchi tunaitaka she. Yani tunaitaka. Sasa tulikuwa tunazitaka kipindi hicho tunawafunga, hamna kombe uwanjani. Shehe wangu utatuona watu wabaya. Yaani katika vitu kwenye nchi hii tunaviweza kuliko chochote ni kuwafunga Simba. Ndio timu tumeifunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani. Yaani si Yanga Afrika tumeumbwa kumfunga Simba. Ikitokea sare ni extra, lazima tuumie, lakini sisi furaha yetu duniani kumfunga Simba. Na hilo sio wao hawataki, wanalitaka, ila uwezo tu ndo hawana. Ndio maana tulivyowapiga tano, kuna watu waliosimamisha kama sio furaha yao kumfunga Yanga. Kwa nini wamesimamisha watu? Yanga Afrika ni lidude likubwa. Yaani Yanga Afrika ni lidude likubwa. Na Yanga Afrika ni wanaume. Tuna msimamo bro. Tukiamua kwenye nchi, tukiamua Lazima liwe.
Unataka kumaanisha kwamba kwa msimamo wenu ambao umeufanya au huenda ukaokoa mpira wa Tanzania?
Yaani nimekurudia kukwambia kama tuliweza kupigania uhuru wa nchi hii, itakuwa watu wawili wa kutoka Tanga wale watutishe pale. Yaani ilikuwa ni swala dogo tu, ni swala la kuamua, na tuliona tukizembea hapa hatutawapata. Ndio maana tukasimamia, tukasema hii mechi hatuchezi mpaka haya yatatuliwe. Unajua alichokifanya mama kwenye ile michezo ya utotoni tulikuwa tunafanya ile, yani kama unataka kupigana, kama hutaki kupigana, vuka huu mstari. Kwa hiyo alichokifanya Mama Samia, alichora mstari hivi. Wako huko wamesimama bodi ya ligi Yanga na Simba. Kwanza mama akachora mstari. Ambao anasema achezi tarehe 25 avuke huu mstari. Yaani anayesema achezi mechi tarehe 25 avuke huu mstari. Siri bro. Watu wa Simba waache kujificha kwenye kwa. Najua sasa hivi watarudi watasema tunaheshimu mama, tunaheshimu. Semeni kwanza Yanga Afrika mmeshinda. Yaani unasemaje busara kwenye tuliokuwa tunataka sisi ndio yamefanyiwa kazi. Sasa nyie si mlikuwa mnasimamia msimamo wenu kwa mechi ipo tarehe 15. Kwa mama hajaona busara ya nyie kupeleka timu tarehe 15. Yaani waone busara kupanga tarehe nyingine na wale kuwafukuza kazi wale. Hii sio busara. Hii ni Yanga Afrika imeshinda.
Yanga imeshinda.
Yanga imeshinda na tumeshinda nje ya uwanja. Tunakuja uwanjani bro. Ukimpelekea kipaza kabla ya yote muulize umeshinda lini? Yaani wewe ukimpa mic mwambie umeshinda lini. Sasa ilipofikia sisi hatutumii nguvu. Wakija wakipaki basi kama walivyofanya mechi ya mwisho, hatutumii nguvu. Yanga Afrika ina vilainishi. Yaani unawalainisha, watajifunga hata wenyewe. Yaani kwa nini utumie nguvu? Yaani tukiona tumeshindwa, kwa sababu kuna namna watakuja watapaki basi kama wanavyofanya Kagera Sugar na nani, kwa sababu si wanajua ukubwa wetu. Sisi tutakachofanya sasa tunalazimisha, yani sio lazima ufunge, kwa sababu hata wakifunga wanapewa pointi. Kwa sisi tunachofanya tuna push, tunalainisha, wale wanajifunga tu.
Bwana Eli, walichokuwa wanalalamika wao ni kwamba kama viongozi mnataka waondoke, wakiondoka wote ni kwamba nyie kuna viongozi wenu ambao wamewaandaa ili waje kuwa kwa niaba yenu.
Sasa sisi ndo wananchi, sisi ndo wananchi. Unataka hao viongozi waandaliwe na nani? Yaani bro, kwenye mpira wa nchi hii Yanga Afrika akifanya hivi, yani akifumba macho, tunaingia chaka. Yaani kuna namna tumewaonyesha kuwa sisi tuna msimamo. Unajua bro, huu msimamo ni mzito. Hebu fikiria, rais yuko Marekani wa klabu. Yaani rais wa klabu yuko Marekani saizi kwa ajili ya tournament kubwa. Yaani haya maamuzi yalikuwa yanasimamiwa na vice president na msemaji wa klabu. Ndio maana si Yanga Afrika, kwa sababu tunaamini viongozi wetu wana uwezo mkubwa wa kufikiri. Tumewakabidhi klabu, tukawaamini, tukawaambia chochote mnachokiamini nyinyi tunawaamini, tutakuwa nyuma yenu. Ndio maana walivyotuambia tu bwana, sisi kama viongozi wenu mliotuchagua tukae hapa, tunaona mechi ya tarehe 8 kulikuwa na shida, kwa hiyo hatukubali kucheza mpaka 1 2 3 vitimizwe. Tukawaambia sasa, sikilizeni, sisi Yanga Afrika, sisi sio watu wa mlichokiamua muwe mna uwezo wa kusimamia. Mkiona hamwezi, milango mieupe, mnatembea na sikufichi. Wangeondoka pale viongozi, wangekubali kucheza bila bodi ya ligi kutembea, wangeondoka. Na hili narudia kuambia hivi, sisi Yanga Afrika hatuna uwezo wa kustahimili maumivu kama walionao Simba Sports. Narudia kuambia sisi Yanga Afrika tungekuwa tumefungwa mara 4 mfululizo, mara 4 mbali. Mara hizi, hii mara ngapi? Sio engineer, hata GSM asingekuwepo pale. Yaani nafungwaje na Simba mara mbili? Yaani mara ya kwanza ni mpira, mara ya pili ni mpira, mara ya tatu ni mara ya nne. Bro, sisi Yanga hatuna uvumilivu huo. Klabu ile sisi tumeumbwa tupate furaha, sio tupate huzuni kaka. Yaani unapigwa 5, unapigwa 2, unapigwa 1, unajifunga. Yaani sisi tumeonyesha tunafunga kwa design yoyote. Bro, Yanga Afrika ni timu kubwa na tumeshinda.
Neno la mwisho. Neno la mwisho nasema kwamba kwa Kimakonde chumbi nungu cha kumemena, kwa Kiswahili Simba tatafunwa tu.
Bwana Eli, tumalize na hili. Sasa ipo nafasi ya kutosha timu zote kujiandaa. Watakuwa wote wako imara, hakuna atakayekuwa yuko vibaya. Unataka mechi ya namna gani tarehe 25?
Yaani unajua Sisi Yanga Afrika, yani kuna namna kuwafunga Simba ishakuwa ni utaratibu. Kama wewe ambavyo ukirudi nyumbani mkeo anaenda kuwekea maji ya kuoga.
Mpanzu hakuwepo mechi ya mwisho mliocheza, Mpanzu hakuwepo.
Mchezaji pekee sitaki kumpa dhambi wa Simba Sports. Ndio mchezaji pekee hajafungwa na Yanga ni Mpanzu. Yaani kwa hiyo ukimpa kipaza mtu wa Simba akikutajia kikosi ataje namba 1 Mpanzu, namba 2 Mpanzu mpaka 11. Asije akataja mtu yoyote kwa sababu hao wengine wote joto la jua wamelionja. Kwa Mpanzu ana dhambi. Mpanzu Kibeswala ni mtu mweupe, mtu msafi. Doa atakutana nao tarehe 25. Nakwambia hivi, ukizunguka ukikutana na mtu wa Simba, ukimwambia ataje kikosi, amtaje Mpanzu kuanzia golikipa, forward mpaka winga. Yaani asitaje mchezaji mwingine yoyote kwa sababu wao wengine walikuwepo, tena wengine walikuwepo kuanzia kwenye tano moja. Wameshiriki mechi zote nne. Ambaye hajafungwa na Yanga ni Mpanzu, sio Simba. Rudia narudia kusema, ambaye hajafungwa na Yanga ni Mpanzu peke yake, sio Simba. Kwa kutajia kikosi wakutajia, ndio maana hata ukimpa, ndio maana hata wenyewe wanakuambia huwezi kuchukua point 3 kabla hujamtaja Mpanzu. Watamtaja nani? Utamtaja nani ambaye hajafungwa na Yanga? Ambaye hajafungwa na Yanga ni Mpanzu peke yake, sio Simba. Hana jeuri ya kuambia Simba tufungwe na Yanga. Watakwambia Mpanzu afungwe na Yanga.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru ndugu yangu.